Iko hao wazee wanatoka jamii nane. Huyu Mungatana hatoki jamii nane, ametoka jamii moja ya hizo nane. Si ni kweli? Viongozi wapumbavu wakipata nafasi ya kuongoza, anaenda anaanza kubagua watu, anaanza kusema hii ni ukoo wangu, hii ni ukoo wangu. To be a leader is a blessing from God. Use that position properly because you'll be accountable before God. Kwa sababu hatuwezi kuwa ati ukoo zetu zote ziongoze siku moja. Si sasa hapa Kenya si tuko na rais, si kuna mahali anatoka, si anatoka mahali fulani, mahali alizaliwa jameni. Lakini akiwa pale, yeye sio kiongozi wa jamii yake, yeye ni kiongozi wa taifa la Kenya, makabila yote, dini zote, watoto, akina mama, wazee, walemavu, kila mtu, yeye ndiye kiongozi wetu sisi zote. Na akiwa ni mtu wa kuleta ubaguzi, mara hii sehemu ya pwani, sijui mara ya kaskazini mwa Kenya, nchi itaanguka. Na viongozi wengi wanaangusha jamii kwa sababu ya upumbavu na mapendeleo. Of course kuna mahali umezaliwa, lakini ukiwa kiongozi kama we ni MP, we ni MP wa watu wote ambao wako katika ile hiyo sehemu. Ukiwa senator, we ni senator wa jamii zote ambazo ziko katika kila hiyo sehemu. Hiyo ndio itakuwezesha sasa kujua utafanya namna gani kuleta kila mtu pamoja, na kila mtu anajisikia wewe ni kiongozi wake.